Amekuwa mwaminifu kwako. Una sababu ya kumshukuru. Usiangalie shida yako mama yangu, usiangalie shida yako, angalia ukuu wake. Dharau ile shida yako uliyo nayo. Mungu huyu amenitendea mambo mengi. Mimi maisha yangu yamejaa ushuhuda. Nilifunga ndoa mimi
Unaweza,
nikitazamia kupata uzazi, lakini ilichukua muda.
unaweza, unaweza,
Lakini Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake.
Baba wewe unaweza hata jioni.
Hatimaye leo mimi ni mama watoto, ninamshukuru Mungu huyu.
Wabariki
Huo ni ukuu wake.
Baba
Nitamlipa nini mimi?
asubuhi, wabariki na mchana,
Ni kumtumikia tu, kutumia. Oh, haleluya!
wabariki, wabariki, wabariki hata
Unaweza, unaweza, unaweza asubuhi, unaweza na mchana, unaweza, unaweza, unaweza hata jioni, unaweza Baba.
Unaweza, unaweza, unaweza asubuhi, unaweza na mchana, unaweza, unaweza, unaweza hata jioni.
Shukuru Mungu, shukuru Mungu. Usiangalie shida yako. Oh, wabariki, wabariki, wabariki asubuhi, wabariki na mchana, wabariki, wabariki, wabariki hata jioni, wabariki Baba.
Wabariki, wabariki, wabariki asubuhi, wabariki na mchana, wabariki, wabariki, wabariki hata jioni.
Haleluya. Weka nia zako, sahau ulio nayo. Tuko mbele za Mungu, Mungu mwenye uwezo asiyeshindwa na chochote. Yeye ni mwaminifu. Mimi ni shahidi, Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Hakika Mungu ni mwaminifu. Dharau ile shida yako, ona Mungu aliye juu, Mungu wa mwanzilishi. Oh, unaweza, unaweza, unaweza asubuhi, unaweza na mchana, unaweza, unaweza, unaweza hata jioni, unaweza Baba.
Unaweza, unaweza, unaweza asubuhi, unaweza na mchana, unaweza, unaweza, unaweza hata jioni.
Mwambie Mungu asante. Inua mikono yako juu, umshukuru Mungu. Inua mikono yako, mshukuru Mungu. Mwambie Mungu aliyokutendea. Mshukuru Mungu. Inua mikono yako juu, ukamshukuru Mungu, ukamtukuze kwa ukuu wa matendo yake.
Unaweza asubuhi, unaweza na mchana, unaweza, unaweza, unaweza hata jioni.
Haleluya. Wabariki, wabariki, wabariki asubuhi, wabariki na mchana, wabariki, wabariki, Wabariki hata jioni.
Wabariki, wabariki, wabariki asubuhi, wabariki na mchana, wabariki, wabariki, wabariki hata jioni.
Haleluya!
Amen.
Tunaenda kumtukuza Mungu kwa pambio moja inayosema hakika Mungu, hakika Bwana, wewe unaweza. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Oh, hakika Baba wewe wabariki, jina lako lipe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Oh, hakika Baba wewe unatosha, jina lako lipe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Oh, hakika Baba wewe kimbilio, jina lako lipe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Bwana anaweza, hakuna kama yeye. Yeye ni mwaminifu, yeye ni mwema kwetu. Ana mambo mengi ametufanyia katika maisha yetu, katika nyumba zetu na watoto wetu. Tuna sababu ya kumwinua na kumtukuza kwa ukuu wake. Hakika Bwana wewe unatosha, jina lako lipe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Oh, hakika Baba wewe kimbilio, jina lako lipe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Oh, hakika Yesu wewe tumaini, jina lako lipe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Wapi shangwe na vigelegele? Chezee Mungu. Haleluya. Pigie Mungu shangwe za furaha. Mwinue Mungu wa mwanzilishi. Mwinue, mtukuze, ainuliwe. Oh, Baba, wewe unaweza, jina lako lipe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Oh, hakika Yesu wewe tumaini, jina lako lipe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Wapi shangwe na vigelegele? Wapi nduru ya Yesu? Oh, jina lako
Sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
Oh, jina lako
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
Baba, jina lako
Lipewe sifa milele, jina Lipewe sifa milele.
Baba, jina lako
Lipewe sifa milele. Jina lako lipewe sifa milele.
Baba, jina lako
Lipewe sifa milele. Jina lako lipewe sifa milele.
Baba, jina lako
Lipewe sifa milele. Jina lako lipewe sifa milele.
Baba, jina lako
Lipewe sifa milele. Jina lako lipewe sifa milele.
Baba, jina lako
Lipewe sifa milele. Jina lako lipewe sifa milele.
Rukia Yesu ruka, rukia Yesu ruka, chezea Yesu cheza, chezea Yesu cheza, chezea Yesu cheza, peperusha bendera ya Yesu.
Inua, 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 cheza, cheza,
Hakika Baba wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Oh, jina lako
Lipewe sifa milele. Jina lako lipewe sifa milele.
Baba, jina lako
Lipewe sifa milele. Jina lako lipewe sifa milele.
Oh, Baba, jina lako
Lipewe sifa milele. Jina lako lipewe sifa milele.
Baba, jina lako
Lipewe sifa milele. Jina lako lipewe sifa milele.
Baba, jina lako
Lipewe sifa milele. Jina lako lipewe sifa milele.
Baba, jina lako
Lipewe sifa milele. Jina lako lipewe sifa milele.
Baba, ukuu wako
Lipewe sifa milele. Jina lako lipewe sifa milele.
Baba, jina lako
Lipewe sifa milele. Jina lako lipewe sifa milele.
Baba, jina lako
Lipewe sifa milele. Jina lako lipewe sifa milele.
Baba, jina lako
Lipewe sifa milele. Jina lako lipewe sifa milele.
Baba, jina lako
Lipewe sifa milele. Jina lako lipewe sifa milele.
Oh, hakika Baba wewe unatosha, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Baba, wewe unatosha, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Baba, jina lako
Lipewe sifa milele. Jina lako lipewe sifa milele.
Be carried out.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa vile Mungu ametuleta.
So I thank God the way He has brought us.
Mungu ametuleta na hakutuleta bure, ana sababu.
God has brought us, and He never brought us in vain. He has a purpose.
Yeye anapokuleta kanisani amekuleta ukiwa na sababu.
When He brings you to church, He has brought you with a purpose.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tusomee kitabu cha Yohana,
Read for us the book of John,
Yohana 16,
John 16,
usome kifungu cha 22 mpaka 23.
16, 22, 23.
Maneno Rimba anayoongea hapa
The words that Pastor Rimba is speaking here are very vital indeed.
maneno ya maana sana, ni maneno yanatoka kwa Mungu moja kwa moja.
The words that come from God straight away.
Mimi saa nyingine namsikiliza mimi binafsi nasikia machozi yananilengalenga,
At times, I listen unto him. I, in person, I feel like the tears are coming out of me because his testimony, he's reminding me, my mother's cried because of me,
maana ule ushuhuda wake ule ananikumbusha mama amelia kwa ajili yangu mimi, na katika wale watoto aliowazaa
and the kids she begat,
mimi nina ukumbusho mkubwa kwake,
I have a very big remembrance in her
kwa sababu mimi ni mtoto wa sita,
because I'm the sixth child,
na baada ya kuzaliwa,
and after being born,
baada ya miezi 4 peke yake, baba alijinyonga na kamba
after only 4 months, my father strangled himself and he died.
akafa, ikiwa mtoto mchanga wa miezi 4.
When I was still a young kid, only 4 months old.
Ndivyo walisema wao.
That's what they told me.
Sasa katika wale watoto wote wa mama, mimi ndimi ningefaa nisimuonyeshe neno la huzuni,
So in all the kids, in my mother, I'm the one who was supposed to be sorrowful.
maana akiniona anakumbuka baba alikufa bila ugonjwa, alishinda kazini na akaja nyumbani,
Because when she sees me, she remembers that the father died without a disease. He stayed at work and came back home.
akaja akanibeba.
He came and carried me.
Mama akawa anapika, akamwambia huyu amelala, akasema mpeleke kwa kitanda huko.
My mother was cooking. And he told her, this one has slept. I said, okay, take him to the bed.
Kweli akaenda akanilaza.
Truly, he took me to the bed.
Alafu alikuwa na kikoi anafanyia kazi.
And again, he had a linen cloth.
Huo ile wazungu walikuwa ukifanya kazi kwa wazungu wanataka uvae ile kikoi.
They wanted us to put those linen cloths.
Yeye alikuwa mpishi,
She was a cook.
akavaa na t-shirt,
He put on a t-shirt too.
akachukua kamba akaivalia ile nguo.
He took the rope
Alafu akamwambia mama, unamwona huyu?
and he told my mother, you see this one here?
Huyu atakuwa wetu wa mwisho.
This one will be our last born.
Sasa mama akashangaa, atakuwa wa mwisho kivipi?
So my mother was amazed. How will he become our last born?
Akawa anangoja amalize kupika
He was waiting for her to finish cooking and eat the food, then ask him that word.
wale chakula, kisha amuulize hilo neno, je, anataka kupanga uzazi?
What do you want to do? Is it family planning?
Kumbe anamwambia kitu atakifanya sasa hivi.
Yet he was saying something that he was doing right time.
Na akiwa mama anapika chakula, yeye aliondoka akaenda nyuma huko.
Doing that, my mother was cooking the food. Then he went behind the house.
Kulikuwa na mahali kuna mti hapo
There was a big tree behind there and a very big heap.
na kichuguu cha mchwa kimemea kirefu tu, alafu mti umemea hapa chini, kaenda ukafunika hicho kichuguu.
It was very tall. And the tree was just next to the heap, covering that heap.
Kwa hivyo kuna kitu kama shimo hapo, ile miti mizito imecross juu ya kichuguu.
So there was something like a hole there. The trees have crossed the heap.
Akaenda akafunga kamba hapo
He went there and tied the rope and strangled himself.
na akajinyonga hapo. Mama walikesha kutafuta mpaka asubuhi.
My mother stayed the whole night looking for him.
Wakienda kutafuta kwa ramli, wanaambiwa wameonekana Mombasa ameshika sanduku
When they went outside to the shrines, they were told he was seen in Mombasa.
na ana mwanamke,
And he was together with a woman.
wanatembea pamoja, wanaambiwa namna hiyo.
They were walking together. That's what they were told in the shrines.
Na kumbe mtu anaoza hapo.
And yet somebody is decaying somewhere.
Mpaka siku tatu zikaisha, siku ya 4 ndipo akapatikana.
Until 3 days were finished. The fourth day, that's when he was found.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa mama kila akiniona
So my mother, when she sees me,
anakumbuka maneno hayo.
she remembers those words.
Nilipoanza kumhuzunisha, kumbe yale machozi yale yalimtoka na ukweli, kwa sababu anakumbuka kuzaliwa kwangu.
When I started making her sorrowful, yet those tears came out truly because she remembers the way I was born.
Mimi niliachwa mapema na baba.
I was left very early by my father.
Sasa wale watoto wengine walipata malezi ya baba na mama,
So other kids, they were brought up by the father and the mother.
lakini
But I
mimi sikujua na mama peke yangu, maana nilikuwa mtoto mchanga na chakula changu iko kifuani mwa mama.
never knew anything from my father because I was still young and I was breastfeeding that time.
Ndugu zangu, maneno haya yanayofundishwa hapa kanisani haya ni maneno ya kuzingatia sana.
Dear brothers, these words that are taught here in church are words that need to be considered.
Saa nyingine mimi nikifikiri naona hata sijui ilikuwaje mpaka Mungu akakubali mimi nami niokoke tena nisamehewe dhambi.
At times I meditate and I feel, how did it happen? Until God accepted I too to be saved and be forgiven my sins.
Huyo Bwana Yesu huyo amefanya kazi kubwa sana.
Truly the Lord Jesus has done a very big task.
Tusomee hilo andiko hapo,
Read for us that scripture, please.
Yohana 16 22 mpaka 23.
John 16, 22 23.
Tusomee hapo mahali.
Basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena, na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna awaondoleaye. Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini, amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu.
And ye now therefore have sorrow, but I will see you again, and your heart shall rejoice, and your joy no man taketh from you. And in that day ye shall ask me nothing. Verily, verily, I say unto you, whatsoever ye shall ask the Father in my name, he will give it to you.
Anasema
He says,
ninyi hivi sasa mna huzuni,
this way you are sorrowful.
basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena
So this way you are sorrowful. But I'll see you again, and your hearts will be joyful, and your joy, there's no one who will take it away.
na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna awaondoleaye. Tena katika siku hiyo
And again in that day,
Hamtaniuliza neno lolote.
You'll never ask me anything.
Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu.
Verily, verily, I tell you, if you ask from the Father anything, He'll give you.
Atawapa kwa jina langu.
He'll give you in my name.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe maneno haya, unaona ile siku wakati wa kuhuzunisha,
Yet these words, you see that day when you make somebody sorrowful.
unahuzunisha maana Yesu hajakuona bado.
You are making someone sorrowful because Jesus has not seen you.
Zile zilikuwa ni siku za Yesu hajatuona.
Those are the days, yet Jesus had not seen you.
Unafanya kila neno ni baya na hujui kwamba ni baya,
You are doing everything bad, and you don't know whether it's evil.
unaongeza tena, unaongeza tena.
You add it up. You top it up again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mama,
Mother,
wakati nilipooa,
when I married,
baba mkubwa wa mke wangu
my wife's uncle
alifariki, tukaenda mimi na yeye.
died. I went together with him.
Kisha baadaye kutoka huko wiki moja
Later from there, after 1 week,
tena habari inakuja kwamba baba yake huyu
and again another report came that her father has been shot with a bullet.
amepigwa risasi, na sisi tumetoka huko huko juu,
And we just come from that place.
tena amezikwa.
And again, he has been buried.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nilikuwa sina pesa, lakini pale nyumbani pale kulikuwa na pesa sisi zetu, lakini zilikuwa.
So I had no money. But at home, we had some cash, but they were there.
Nikaomba hizo pesa hizo pate tikiti
Then I borrowed that cash to get the fare and go with my wife,
uende na huyu, mimi nikapite niende kule kazini tena nirudi na hapo,
so that I may go by my workplace and come back to that place to go and pick her there.
nije nimchukulie hapo, na pesa zile tulichukua akirudi arudi nazo.
And with the money that we borrowed, when she comes back, let her come back with the money.
Mama akaniambia, mwanangu,
Then my mother told me, my son, that's not bad.
hiyo si vibaya, lakini huyu babake
But her father,
mkubwa alipokufa mlienda nyinyi wawili,
when her eldest father died, you went two of you.
sasa amekufa babake mwenyewe,
Now his biological father has died.
aende yeye peke yake.
Should she go alone?
Sasa kwa kuwa amekwisha kuzikwa hatutamuona, wacha tutoe mahindi hapo.
Now that he has already been buried, we won't see him. Okay, let's give the maize.
Mahindi yalikuwa yamekauka saa hiyo,
The maize had dry that time, during the month of August.
mwezi wa 8 huo, ya hapo nyumbani tengeneze unga twende kusalimia matanga,
At home, let's prepare the flour and go and greet them there.
ndio heshima, niende naye.
That's the honor. I go with her.
Sijui kulikuja roho gani
I don't know which spirits came unto me.
jana, nilisikia kama kitu kimenishika hapo,
I felt like something has held me.
na nikaamuka nikamwambia mama, kama mnanena anzeni kufikiri sana,
And I woke up and told me, mother, if you're speaking, you need to think twice.
kwani siyajui mimi hayo.
Don't I know that?
Na baba ameketi hapo.
And my father was seated there.
Mama alitokwa na machozi ya mbio,
My mother wept very fast.
yakaanguka hapa chini pa pa pa, machozi.
And they're falling down. Tears.
Tena sikusikia kana kwamba nimefanya kosa.
And I never felt like I've wronged her.
Nikatoka,
I got out.
nikapita huyo mama na baba hapa katikati ndio kuna mlango, nikatoka nje.
I passed by my mother. Then I got out.
Mama akaniita
My mother called me.
akasema, nilikuwa na kueleza kulingana na heshima ya kikwetu,
She said, I was telling you according to the owner of our place.
kama hilo kwako si neno, basi huna haja ukasirike.
If that's nothing to you, then you don't need to be hungry.
Hiyo pesa utapewa na utaenda kama ulivyosema.
You'll be given that money and you'll go as you said.
Nikasema kule ndani ndio
I said in my heart, yeah, they've accepted.
wamekubali. Nikachukulia hiyo pesa nikapewa.
They gave me that cash.
Kesho tukaanza safari.
And the following day, we started the journey.
Mama alilia jana,
My mother wept yesterday.
tukaenda hapo madukani hapo.
We went to the shop.
Tuko na Pastor Jimmy.
We were together with Pastor Jimmy.
Tunarudi kazini.
We're going back to work.
Gari za kwenda Lamu zilikuwa 5.
The vehicles to Lamu, there were 5.
Kila gari iliyokuja kabla haijafika kwa stage iliwakisha mataa,
Every vehicle that came, before it reached that stage, lit up the lights.
ishara kwamba imejaa.
The sign that it's full.
Kila basi iliyotokea kabla haijafika kwa stage iliwakisha mataa, ishara haina nafasi ya mtu,
Everybody that came, before it reached at the stage, it lights the light, meaning that there's no space for anyone else until 5 of them passed.
mpaka zote 5 zikaisha. Tukarudi nyumbani.
They went back home.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukarudi nyumbani kuonyesha ile mama alikuwa anasema ile ndio ilikuwa ni kweli, si yangu mimi.
We went back home, showing that whatever my mother was saying, that was the truth, not mine.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si yangu mimi.
Not mine.
Tukarudi.
We We went back home.
Nikamwambia sasa gari tumekosa.
He told her, okay, fine, we've missed the car.
Na kwa kuwa tumekosa, sasa mimi nitamwacha hapa, utaenda na yeye kama ulivyosema.
And now that we've missed the vehicle, I'll leave her here. You'll go together with her as you said.
Mama hakusema kitu, alinyamaza.
My mother never spoke anything. She just kept quiet.
Kesho
Tomorrow,
Pastor Jimmy akaja, tukashikana tukaenda.
the following day, Pastor Jimmy came, then we went together. Okay?
Tukifika hapo na dada hata hakutusindikiza, maana furaha yake ilikuwa ni kule kwenda.
Reaching there, we had a lady there because her joy was going.
Tukiingia hivi
When we got in,
ikaja taarifa mpya,
then another one came, a very new one.
ndio siku ya kwanza imetolewa, inaanza kwenda Lamu.
That was the first day. It has been launched. It was starting to go to Lamu.
Hiyo basi inaitwa Zawadi.
That bus was called Zawadi.
Hiyo basi hiyo ilikuja siku hiyo, ndio mara ya kwanza inaenda Lamu, ikiwa ni basi mpya, ina upungufu wa watu 6.
That bus. It came that day. That was the first day it was traveling to Lamu. It was very new. 6 passengers were lacking inside.
Ikaja ikasimama yenyewe hata bila kusimamishwa,
Then it came and stood
maana huyo dada amebaki nyumbani.
because we were traveling to that place.
Tukaingia kwa basi, inataka watu 4,
We got into the bus. It wanted only 4 people.
hata ikangoja wengine haikupata.
It waited for more, but it never got them.
Basi nilishangaa,
So I was amazed.
basi mpya,
A very new bus.
hata inanuka ule upya.
In fact, it was very new.
Dada amebaki nyumbani, imekuja gari iko tupu.
My wife has remained at home, and the bus was very empty.
Tukaenda sisi.
So we went together.
Nikakumbuka ile maneno ile nilimfanya yule mama yule, ndio imefanya hivyo ni.
I remember the words that I made my mother are the ones that have contributed to all this.
Mimi si muongofu, wala hata sina mawazo makubwa ya kufikiria nimekosea.
Because I'm not yourself. In fact, I never had those thoughts that have wronged her.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kila Rimba anaposhuhudia ule ushuhuda wa wazazi wake ule, sasa mimi naona zile picha.
So every time Pastor Rimba testifies, the testimony concerning his parents, I remember those problems.
Alafu sasa kitu kibaya zaidi, mimi nina kumbukumbu kwa mama.
And again, what is very bad, I have some remembrance in my mother.
Nina kumbukumbu kwa mama katika wale watoto wake wote aliowazaa.
I have a remembrance in my mother. In all her children that she begat,
Mimi baba alikufa nikiwa na miezi 4 peke yake
my father died while I was 4 months old after being born.
baada ya kuzaliwa. Mimi sijui sura ya baba.
I never knew my father's face.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikuwa nimeweza kuangalia mtu nimshike vile alivyo.
I had not marked his face.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikuwa nimeweza hilo.
I was not able to do that.
Haleluya.
Hallelujah.
Ule ni wakati Yesu hajawaona.
That was the time Jesus has not seen you.
Ulikuwa wakati ule wa Yesu hajawaona.
It was a time Jesus had not seen you.
Anasema basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena, na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna waondoleaye tena.
He says, now you have the sorrow, but I'll see you again, and your hearts will be joyful, and there's no one who will take away your joy.
Katika siku hiyo hamtaniuliza neno lolote.
And again in that day, you'll never ask anything from me.
Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote
Verily, verily, I tell you, should you ask anything from the Father, He'll give you in my name.
atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamjaomba kwa jina langu.
Even now, you've not prayed in my name.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Atawapa kwa jina langu.
He'll give in my name.
Kumbe kitu chochote unachokiomba hapa kwa Yesu,
So anything that you pray in Jesus,
kwa jina lako wewe, hakifanyiki.
in your name, it will never happen.